Mwalimu, mpata matokeo ya ushindi leo katika uwanja wa nyumbani, tathmini yako kwenye dakika 90 za mchezo wa leo?
Cha msingi game ilikuwa nzuri ya vuta ni kuvute, na tulijua Coast ni wazuri, na tulichoambia vijana wetu pressing iwe kubwa, siweze kuenjoy game, na pale pale tunapopata tuanze mashambulizi pale pale, na ni kweli kuna kipindi tuliachia possession na wakajaribu kuja, lakini baada ya substitution at least tukaichukua tena game na tukaweza kupata goli la pili. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni wapongeze wachezaji wangu, ni wapongeze fans wa Ruvuma, wameweza kuipokea timu vilivyo, na hii ilikuwa ni chachu ya ushindi ya timu yangu.
Unafikiri pamoja na yote lakini nafasi nyingi zilizotengenezwa hazijatumika, shida ilikuwa wapi?
Ya shida ni umakini tu, kwa sababu finishing inataka sana umakini. Kwa hiyo tutaenda kuifanyia kazi ili tunapopata nafasi tuweze kuzitumia ipasavyo.
Sawa sawa, ni alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani hii leo. Hii inamaanisha nini kwenye kikosi chako?
Hii ni mwanzo tu, kwa sababu katika ligi hii, katika timu ambayo imeshinda mechi chache ni Mbeya Kwanza. Tumeshinda mbili na hii ni ya tatu. Ili tuweze kurudi kwenye mchezo. Sasa hivi hatuna muda wa kudefend au nini, ni ku attack football tu. Attacking football ili tuweze kulazimisha timu opponent na tupate matokeo, na ndicho kilichobaki.
Neno lako kwa mashabiki wa soka wa mkoa wa Ruvuma ambao hivi sasa wamepokea Mbeya Kwanza kwa mikono miwili.
Cha msingi waisupport timu yao kwa hali na mali, kwa sababu tumekuja hapa na wao wametupokea. Kwa hiyo timu itakapobaki bado tutaendelea kubaki Songea.